Ndugu zangu wananchi, leo ni siku muhimu na ya kihistoria kwa nchi zetu sita, yaani Afrika Kusini, Angola, Msumbiji, Namibia, Tanzania na Zimbabwe, tukishirikiana na ndugu zetu nchi ya China, ambazo wakati wa harakati za ukombozi tulishirikiana kwa karibu, ikiwa ni pamoja na rafiki yetu mkubwa China. Binafsi najisikia furaha na heshima kubwa kuwepo mahali hapa na kuweza kushiriki tukio hili muhimu la uwekaji jiwe la msingi la ujenzi wa chuo cha uongozi cha Mwalimu Julius Nyerere kinachojulikana kama Mwalimu Nyerere Leadership School. Lakini kabla sijaendelea zaidi kuzungumza tukio hili, naomba kwanza kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya Watanzania wote niwakaribishe wageni wetu. Nawakaribisha makatibu wakuu wa vyama vya ANC, Frelimo, MPLA, SWAPO na ZANU PF. Aidha, kwa namna ya pekee kabisa napenda nimkaribishe nchini kwetu mgeni wetu maalumu Mheshimiwa Song Tao, mkuu wa kitengo cha mambo ya nje wa chama cha Kikomunisti cha China. Karibuni sana Tanzania, karibuni sana hapa Kibaha. Napenda niwashukuru sana ndugu zetu na marafiki zetu wa chama cha CPC cha China kinachoongozwa na Rais Xi Jinping kwa kuamua kutoa ushirikiano mkubwa katika ujenzi wa chuo hiki cha Mwalimu Nyerere, chuo cha aina yake katika Afrika. Naomba shukrani zetu zimfikie Mheshimiwa Rais wa China. Napenda pia kutumia fursa hii kuwashukuru sana wanakibaha kwa kujitokeza kwenu kwa wingi kwenye tukio hili. Ndugu wageni wetu, hapa ndiyo Kibaha, ni makao makuu ya mkoa wa Pwani, mkoa ambao kama mnavyokuwa maeneo mengi ya nchi yetu nao walishiriki kikamilifu na kutoa mchango mkubwa katika harakati za ukombozi, sio tu wa nchi yetu bali pia wa nchi nyingi za Afrika, hususan ziliyopo kusini mwa bara letu. Nina uhakika ndugu wageni na marafiki zetu hasa kutoka Frelimo na ZANU PF bado wanaikumbuka vizuri kambi ya wapigania uhuru ya pale Kaore, Bagamoyo, kilomita chache tu kutoka hapa. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, tupo hapa kushuhudia uwekaji jiwe la msingi la chuo cha uongozi cha Mwalimu Julius Nyerere, Mwalimu Nyerere Leadership School. Kama mlivyosikia, chuo hiki kitakapokamilika kitakuwa mali ya vyama vyetu sita rafiki vya ANC, CCM, Frelimo, MPLA, SWAPO na ZANU PF. Vyama hivi vilishirikiana kwa karibu sana wakati wa harakati za kupigania uhuru wa nchi za kusini mwa bara letu. Hivyo basi, ili kuendeleza uhusiano wetu wa kindugu na kihistoria ambao unaendelea kudumu mpaka sasa, ndipo lilipokuja wazo la kukijenga chuo hiki. Ninawashukuru sana wale walioshiriki katika kuanzisha wazo hili, wote kwenye nchi hizo sita zinazohusika. Lakini kwa hapa Tanzania napenda nimshukuru sana Mzee Kikwete, Mzee Mangula na Mzee Kinana ambao pia walishiriki katika mazungumzo haya, na mimi nimekuja tu kumalizia na kulitimiliza lile lililoanzishwa na viongozi wenzangu. Tumearifiwa hivi punde kuwa chuo hiki kitatoa mafunzo ya muda mfupi, yaani miezi 3, lakini pia mafunzo ya muda wa kati mwaka mmoja na mafunzo ya muda mrefu Yaani miaka 3. Na masomo yatakayofundishwa hapa yatahusu masuala ya uongozi na itikadi. Kama mjuavyo, masuala haya mawili, uongozi na itikadi, ni miongoni mwa matatizo makubwa yenye kuzikabili nchi za Afrika, hususan katika zama hizi za demokrasia ya vyama vingi. Vyama vingi vimeanzishwa bila kuwa na itikadi ya kueleweka, na pia vinakosa watu wenye uzoefu wa viongozi ambao wameandaliwa na kuiva. Na hali hii pia kwa kiwango kikubwa imekuwa ikiviathiri hata vyama vyetu vikongwe. Hivyo basi, ili kukabiliana na hali hiyo na kwa kutambua kuwa vyama vyetu ni vyama tawala ambavyo wananchi wanavitegemea katika kuendelea kuziongoza nchi zetu kwa muda mrefu, tumeona tunao wajibu wa kuonyesha njia kwa kuanzisha chuo hiki. Tunataka vyama vyetu viwe na viongozi walioandaliwa vizuri, viongozi madhubuti wenye kufahamu miko yao na ambao wataielewa, wataisimamia na kuielimisha jamii kuhusu itikadi yetu. Tunataka chuo hiki kitusaidie kuzalisha akina Nyerere wengi, akina Mandela wengi, wakina Samora Machel wengi, akina Mzee Agustino Neto wengi, wakina Mzee Sam Nujoma wengi, wakina Mugabe wengi, wakina Mzee Kaunda wengi na kadhalika. Na swala hili mimi naamini linawezekana kabisa, na hasa kwa kuzingatia kuwa vyama vyetu hivi vina misingi ya kiitikadi inayofanana, itikadi ya kimapinduzi yenye lengo la kuwakomboa wananchi hasa wanyonge na kuziletea maendeleo nchi zetu. Hivyo itakuwa rahisi kwa chuo hiki kutekeleza jukumu hilo. Lakini pia kuanzishwa kwa chuo hiki ambapo kunajumuisha vyama ambavyo vilishiriki katika harakati za ukombozi itakuwa ni kichocheo cha mwelekeo mwingine wa kushirikiana katika masuala ya kiuchumi na maendeleo ya kisiasa. Tanzania tulishiriki katika ukombozi, lakini sasa ni wakati wa kujenga ukombozi wa maendeleo wa kiuchumi. Kwa hiyo chuo hiki nina uhakika kitatoa mchango mkubwa katika direction hiyo.